Hapa Harambee, aende asiende, aende asiende, mwizi. Mimi nimesema nimeunda chama mimi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukasema huyu William Ruto alitudharau, akafukuza Gachagua, akafukuza mimi. Sisi tumeamua tuunde nyumba yetu, tuunde nyumba yetu. Tunataka William Ruto afanye nini? Aende one term. Ama unataka kuregesha huyo jamaa? Wangapi wanapigia William Ruto kura hapa? Tuone William Ruto, William Ruto, William Ruto. So we want to tell Farouk Kibet and William Ruto kwamba empowerment ambayo Waluhya wanataka ni mwandike watoto wao kazi, sio ya kuwapatia pesa, mnatupiwa pesa kama nini. Tunataka wakati mnaandika majeshi, vile mnachukua watoto wenyu mkipeleka kwa majeshi, tunataka watoto wa Kabras na watoto wa Luhya pia wawekwe kwa malori waende wafanye kazi kule. Kuna mtu mmoja nimewaambia mara kwa mara anatutumia vibaya. Iko mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ametumia Waluhya sana, na hakuna mtu, kila mtu anamuogopa. Ati ukiongea juu ya Raila utaanguka kura. Mimi nimejitolea, nataka kutibua siri ya huyo mzee. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Huyu Raila alikuja hapa akasema Ruto ni mwizi, Ruto ni mbaya, Ruto ameua watu. Sasa saa hii wakati walishikana, saa hii yeye anasema Ruto ni mzuri. Mimi ningependa kukumbusha Raila Odinga ya kwamba wakati ulikuwa na campaign hapa ukasema mtoto wetu Oparanya ndio anaenda kukuwa Minister of Finance. Sasa wakati umepewa serikali mkate nusu, wewe umeacha Oparanya, umepatia yule mtoto wenyu Mbadi Mjaluo, unaturusha sisi Waluhya. Saa hii tunavyoongea, mumeona rais ako kule Kisumu. Rais akienda Kisumu anaenda kufungua miradi, anafungua sijui damu kule Kisumu. Airport yao wameweka. Airport ya Kisumu imewekewa 350 million, ilhali airstrip yetu ya Kakamega ile ambayo ilikuwa inafanya kidogo wamefunga. Sasa hivi rais ako Kisumu ameweka projects worth 3.8 billion Kenya shillings. Paka ameweka project ya serikali kwa shamba ya Raila. Alafu akikuja hapa anatuambia msangalire, mfanye nini? Hiyo upuzi tumesema hatutaki sisi kama jamii ya Waluhya. Raila Odinga, tofautisha Waluhya na Wajaluo. Tunataka mtoto wetu mwenyewe akuwe pale, aombe vitu zetu pale. Hapana unatumia Waluhya vibaya. Angalieni saa hii ya kwamba Raila anasema yeye hayuko kwa serikali, ati yeye yuko kwa opposition. Yeye anaambia mtoto wetu Sifuna aende aseme hatuko kwa serikali, ndio nyinyi Waluhya mzubalie pale kando, lakini watoto wao Wajaluo wanaendelea kukula kule. Sisi ni lazima tusimame, ni lazima tusimame tukomboe watu wetu. Na hivi ndio ipo. Ningependa kuuliza hao watu wanafanya harambee hapa Malava kwamba wakati wa kuandika watoto kwa majeshi, wakati wa kuandika walimu, mbona mnachukua watu wenyu wa kule mnawaandika, na hapa Malava hawatuandiki? Watu wangapi hapa? Juzi tumekuwa na recruitment ya prisons. Familia ngapi hapa zimeandika watoto wa prisons?
Mimi nataka nyinyi watu ya Malava, watu wengi wa Kenya hii wamekasirishwa na William Ruto. Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Pale Mount Kenya na nyinyi mnajua. Hapo ndio mambo imechemuka kama githeri. Hapo mambo imechemuka, kuchemuka, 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 kuchemuka. Sasa anakimbilia hapa. Anasema ati kura yake ameficha hapa Western.
Hapa iko kura ya William Ruto. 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 Sasa mimi nataka niwaambie mambo mawili. Nyinyi mmepatiwa nafasi ya kutusaidia kwa sababu 2027 ni mbali, ya kupiga kiboko William Ruto mapema kabla tufike huko mbele. Mtatusaidia hiyo kazi? Mtapiga ya kiboko? Mtapiga ya kiboko? Kiboko itatembea hapa Malava. Wacha nione watu watatembeza kiboko hapa, kiboko, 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 kiboko.
Weka maisha yangu mbele kutetea haki za watu wetu.
Kwenda mkutano 2000, kupiga makofi 1000. Kuta Odinga Stadium, ingine ameweka babake anaitwa Oginga Odinga Stadium. Na yote imejengwa inamalizika. Kesho Mashujaa Day, sijui ni Mashujaa Day ama ni kitu gani inafanyika kesho. Kesho ni sherehe.
Amechukua mashamba zetu. Wewe mkora, wewe Arap Mashamba, harambee! Sasa nimekuja hapa,
Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mwizi.
Mimi nimesema nimeunda chama. Nimeunda chama mimi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Tukasema huyu William Ruto alitudharau. Akafukuza Gachagua, akafukuza mimi. Sisi tumeamua tuunde nyumba yetu. Tuunde nyumba yetu, tunataka William Ruto afanye nini? Aende one term. Ama unataka kuregesha huyo jamaa? Wangapi wanapigia William Ruto kura hapa? Tuone William Ruto, William Ruto, William Ruto. So we want to tell Farouk Kibet and William Ruto kwamba empowerment ambayo Waluhya wanataka ni mwandike watoto wao kazi, sio ya kuwapatia pesa, mnatupiwa pesa kama nini. Tunataka wakati mnaandika majeshi, vile mnachukua watoto wenyu mkipeleka kwa majeshi, tunataka watoto wa Kabras na watoto wa Luhya pia wawekwe kwa malori waende wafanye kazi kule. Kuna mtu mmoja nimewaambia mara kwa mara anatutumia vibaya. Iko mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ametumia Waluhya sana na hakuna mtu, kila mtu anamuogopa. Ati ukiongea juu ya Raila utaanguka kura. Mimi nimejitolea, nataka kutibua siri ya huyo mzee. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu Raila alikuja hapa akasema Ruto ni mwizi, Ruto ni mbaya, Ruto ameua watu. Sasa saa hii wakati walishikana, saa hii yeye anasema Ruto ni mzuri. Mimi ningependa kukumbusha Raila Odinga ya kwamba wakati ulikuwa na campaign hapa ukasema mtoto wetu Oparanya ndio anaenda kukuwa Minister of Finance. Sasa wakati umepewa serikali mkate nusu, wewe umeacha Oparanya, umepatia yule mtoto wenyu Mbadi Mjaluo, unaturusha sisi Waluhya. Saa hii tunavyoongea, mumeona rais ako kule Kisumu. Rais akienda Kisumu anaenda kufungua miradi.
Anafungua sijui damu kule Kisumu. Airport yao wameweka. Airport ya Kisumu imewekewa 350 million. Ilhali airstrip yetu ya Kakamega ile ambayo ilikuwa inafanya kidogo wamefunga. Sasa hivi rais ako Kisumu ameweka projects worth 3.8 billion Kenya shillings. Paka ameweka project ya serikali kwa shamba ya Raila. Alafu akikuja hapa anatuambia msangalile, mfanye nini? Hiyo upuzi tumesema hatutaki sisi kama jamii ya Waluhya. Raila Odinga, tofautisha Waluhya na Wajaluo. Tunataka mtoto wetu mwenyewe akuwe pale, aombe vitu zetu pale. Hapana unatumia Waluhya vibaya. Angalieni saa hii ya kwamba Raila anasema yeye hayuko kwa serikali, ati yeye yuko kwa opposition. Yeye anaambia mtoto wetu Sifuna aende aseme hatuko kwa serikali, ndio nyinyi Waluhya mzubalie pale kando, lakini watoto wao Wajaluo wanaendelea kukula kule. Sisi ni lazima tusimame, ni lazima tusimame tukomboe watu wetu. Na hivi ndio ipo. Ningependa kuuliza hao watu wanafanya harambee hapa Malava kwamba wakati wa kuandika watoto kwa majeshi, wakati wa kuandika walimu, mbona mnachukua watu wenyu wa kule mnawaandika na hapa Malava hawatuandiki? Watu wangapi hapa? Juzi tumekuwa na recruitment ya prisons. Familia ngapi hapa zimeandika watoto wa prisons?
Mimi nataka nyinyi watu ya Malava, watu wengi wa Kenya hii wamekasirishwa na William Ruto. Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Nyinyi mmekasirika? Pale Mount Kenya na nyinyi mnajua. Hapo ndio mambo imechemuka kama githeri. Hapo mambo imechemuka kuchemuka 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 kuchemuka. Sasa anakimbilia hapa. Anasema ati kura yake ameficha hapa Western. Hapa iko kura ya William Ruto. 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 Sasa mimi nataka niwaambie mambo mawili. Nyinyi mmepatiwa nafasi ya kutusaidia kwa sababu 2027 ni mbali, ya kupiga kiboko William Ruto mapema kabla tufike huko mbele. Mtatusaidia hiyo kazi? Mtapiga ya kiboko? Mtapiga ya kiboko? Kiboko itatembea hapa Malava. Wacha nione watu watatembeza kiboko hapa, kiboko, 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 kiboko.
Weka maisha yangu mbele kutetea haki za watu wetu.
Kwenda mkutano 2000, kupiga makofi 1000. Kuta Odinga Stadium, ingine ameweka babake anaitwa Oginga Odinga Stadium. Na yote imejengwa inamalizika. Kesho Mashujaa Day sijui.